Kisesa oye! Simiyu oye! Mwadela wa mawe na bababa. Eminza enkamba. Mlemhala kukaya mhola. Mamile momhola. Nasimeza mhola sana. Mheshimiwa Dorothy Jonas Semu, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Masudi Osman Masudi, mwenyekiti wa chama chetu ACT Wazalendo Taifa, makamu wenye viti wote wawili, Isiaka Mchinjita pamoja na Mheshimiwa Jussa, karibuni sana mkoa wa Simiyu, karibuni sana jimbo la Kisesa. Rafiki yangu Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama chetu mstaafu, karibu sana. Ndugu wananchi, napata mgogoro mkubwa sana namna ya kuanza kuhutubia mkutano huu, lakini ngoja nihutubie. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Sasa kabla sijashika mwendo sana, nataka niongee kwanza haya ya muhimu ambayo viongozi wetu wameyasema hapa, kwamba la kwanza, kwa sababu nimekuja kwenu nyinyi wazazi wangu, niseme kwamba la kwanza nawashukuru sana, nakishukuru sana hiki chama cha ACT Wazalendo kwa kunipokea na kwa kunipa hii dhamana kubwa sana kwa ajili ya Watanzania. Ninawashukuru sana. Lakini niseme kwamba leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba mtupe dhamana nini ili tuweze kukidhi matakwa ya Tume Huru ya Uchaguzi, ambako kila mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake lazima wazunguke nchi nzima kwa ajili ya kuomba kudhaminiwa. Tulianza baada tu ya kuchaguliwa na mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Nilipokelewa, nilipelekwa na chama, sisi wagombea wote watatu, mimi Luhaga Joelson Mpina, Mheshimiwa Osman Masudi Osman, mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar, pamoja na mgombea mwenza Bi Fatima Fereji. Tulipelekwa Unguja upande wa Zanzibar, tukapokelewa Pemba. Nataka niseme nawashukuru sana tena wa Zanzibar kwa mapokezi hayo makubwa walioyafanya. Si kwa mafuriko hayo, wananchi wa Pemba, wananchi wa Unguja tulipokelewa kwa kishindo. Nadhani mliokuwa mnafuatilia mliona. Sasa kule tulipelekwa na chama kwa ajili ya kwenda kutambulishwa. Sasa leo hapa chama kama mlivyoona, hamna hata kiongozi mmoja aliyebaki nyumbani. Wametupa heshima kubwa sana. Wamewapa wanakisesa heshima kubwa sana ya kumleta kijana wenu, kuanzia kiongozi mkuu kabisa wa chama, kiongozi mstaafu, pamoja na safu yote, mwenyekiti wa chama, ambapo mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Osman Masudi Osman ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Ameacha majukumu yote, akasema hapana, lazima huyu kijana wangu huyu nimpeleke kabisa kwa wananchi waliompa dhamana kwa muda wa miaka 20. Nimfikishe kwao, nimkabidhi na wamwandae sasa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba kwa sababu nimesema nizungumze hii mapema, Mheshimiwa Makamu, Kuombe dakika moja. Na makamu wangu, unajua nimeshazoea mwenza, mgombea mwenza. Naomba ile begi letu lile. Tusimame. Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi jana ilitukabidhi fomu rasmi baada ya kukidhi matakwa yote ya sheria, ikatukabidhi rasmi fomu za kugombea nafasi ya urais kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo, mimi na mwenza na mgombea mwenza. Na sasa hapa tulipo hapa, kama tulivyokuja kwenu, tunaomba mtudhamini sasa ili tupate hiyo heshima kubwa na sifa ya kuweza kugombea na baadaye kushika haya madaraka ambayo tunayo yaomba. Na kwa heshima hiyo chama kikaona Mpina tumpeleke pale pale kabisa kwa wazazi wake anakotokea, ili wakawe wa kwanza, tukalizindue hili zoezi, tulizindue kwenye jimbo ambalo amelitumikia miaka 20. Na leo tuko mbele yenu, tumekuja na fomu hizo. Tunaomba baada ya hizi hotuba mjitokeze kwa wingi, mtudhamini. Baada ya hapo sasa tutakwenda mikoa yote kwenda kuomba dhamana hizo, ili baadaye itakapofika tarehe 28 tuwe na sifa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais, ili sasa tuweze kuwatumikia wananchi. Asanteni sana. Kisesa oye! Kisesa oye! Ndugu zangu wananchi, imekuwa pamoja na kwamba sasa hivi hatujaanza kampeni, sasa hivi tunakuja kwenu kwa ajili ya kudhaminiwa, lakini itakuwa kazi ngumu sana. Leo ninawaambia kwamba naomba na ninaomba mnidhamini. Nimekuwa mbunge wenu kwa miaka 20, mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Leo ninarudi kwenu nikiwa na zambarau. Wakati nawaaga hapa kama wiki tatu au mwezi mmoja uliopita, nikawaambia kwamba nakwenda Dodoma. Niliondoka nimevaa kijani. Leo nimerudi nimevaa zambarau. Sasa isingewezekana niwahutubie na niwaombe tu hii ruhusa na kunidhamini bila kuwaeleza kwa kifupi nini kilichotokea. Nataka niseme hivi, wananchi wa jimbo la Kisesa, nimewatumikia kwa miaka 20 kwa uadilifu mkubwa, na hata umati huu unathibitisha wema uliomithirika katika kulitumikia jimbo la Kisesa katika maeneo yote. Mmekuja kwa upendo mkubwa, mmenifurahisha sana, mmenifariji sana. Niliwaahidi ya kwamba sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa. Tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi kubwa. Barabara tukachonga kila sehemu, madaraja tukajenga kila sehemu, shule za sekondari tumejenga kila kata, sehemu zingine mpaka mbili mbili, elimu kila mahala, kwenye afya hivyo hivyo, kwenye maji hivyo hivyo, kwenye mawasiliano hivyo hivyo, kwenye umeme hivyo hivyo, kila mahala. Nimeifanya hii kazi vizuri na mmeendelea kunipa hiyo dhamana, nikaweza kufanya hivyo nilivyoweza kufanya. Sasa nataka niseme, nimekihama Chama cha Mapinduzi, na nataka nije kabisa kuambia kwamba nimekihama Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kimepoteza msingi wake. Chama hiki kimepoteza uelekeo. Chama hiki kina watu ambao si waumini wa waasisi waanzilishi wa chama hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Sheikh Amani Karume.
Walikataa dhuluma, walikataa upendeleo, walikataa rushwa, walikataa ufisadi, walikataza uonevu. Leo chama hiki kimekuwa chama cha waonevu, chama cha dhuluma. Wananchi wanadhulumiwa usiku na mchana. Wananchi wao na viongozi wao wanapojitokeza kuwapigania wanafukuzwa. Leo kijana wenu nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge kwa sababu ya kuwapigania wanakisesa, kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Ndio maana nimefukuzwa ubunge. Leo hii nimeenguliwa kugombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika bunge hilo kuna viongozi wakubwa kabisa wamechagua wakwe zao, wakulima, watoto, hao wakapata nafasi. Akina Mpina, watoto wa masikini tu, CCM, CCM, CCM. Tuendelee kushangilia. Kuna viongozi humo wameenda kuteua watoto wao, wameenda kuteua wadogo zao, wengine wagombea pekee. Watoto wa masikini tuondolewe humo kwenye hilo bunge. Lakini tunaondolewa kwenye hilo bunge kwa sababu ya kuwafilia nyinyi. Wanajua wizi wa ovyo unaoendelea humo bungeni, Mpina hawezi kuvumilia. Wanajua manyanyaso ambayo wanayoyaendeleza kuyafanya. Wanajua Mpina akiwepo bungeni hatuwezi kuendelea kuiba. Wanajua walivyojipanga kuuza rasilimali za nchi hii. Wanajua Mpina hatakubali. Wanajua nilivyowapelekesha, na nyinyi mnajua. Siku nimeamua ndani ya bunge ilikuwa inakaribia karibia dari zile za bunge zitoboke kwa sababu ya hoja tu. Leo Zitto Kabwe hapa, rafiki yangu huyu, tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumelipigania hili taifa. Na tulikuwa tunaongea na viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wetu tunashughulikia ile kesi ya escrow, tunapokezana simu hivi, Zitto Kabwe anapigiwa simu na Mheshimiwa Kikwete, anauliza, anafuatilia. Anatoka Mpina, bwana, hebu muite na Mpina kwenye korido hapa tuje tuzungumze. Viongozi ambao wanafuatilia, tunajenga hili taifa, hatuwezi kufanya mzaha kwenye taifa letu. Sasa leo hii Kisesa oye! Leo hii Mpina anafukuzwa bungeni, Mpina anainguliwa kugombea ubunge kwa sababu amekataa wananchi.